Tunawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Nikualike katika ibada ya jioni ya leo. Nikukumbushe tu kwamba bado tuko hapa mtaa wa Idodi, wilaya ya Iringa. Baada ya kutoka kambi la manispaa ya Iringa, sasa tumekuja hapa mtaa wa Idodi. Na hapa tuko na Pastor David Mbaga, yeye atakuwa ni mnenaji hapa kwa muda wa siku 7. Hivyo tukualike kwa moyo mkunjufu kabisa katika ibada ya pekee sana. Na ratiba yetu kwa siku ya leo imekaa kama ifuatavyo. Tutabarikiwa na wimbo mmoja kutoka kwa kwaya ya Bondeni. Hii inatokea manispaa ya Iringa, na hivyo imefika hapa mtaa wa Idodi kuwabariki wana Idodi. Wanakuja na wimbo unaosema nilipokuwa nimetanga mbali. Wimbo huu unamwandaa Pastor David Mbaga na somo linalosema shida zinapozidi. Shida zinapozidi ndio somo la jioni ya leo. Nikukumbushe tu matangazo haya yanakujia mubashara kabisa kupitia Mahubiri TV. Tunapatikana hapo kwa uzuri kabisa, bila kusahau Matendo ya Kanisa, lakini pia Star Religion pamoja na Star TV. Unapoingia kule Mahubiri TV au Matendo ya Kanisa, kumbuka kusubscribe, kukomenti pamoja na kushare, ni jambo la muhimu sana. Langu jina Elizabeth Nabos Manyonyi, lakini nyuma ya kamera kaka Pambano anahakikisha matangazo haya yanakufikia kwa uzuri kabisa, bila kusahau Karebu anahakikisha matangazo haya yanakufikia kwa uzuri kabisa. Endelea kubarikiwa na matangazo haya.
Tujenge imani yetu kwa Bwana, yeye ndiye mwamba imara. Majaribu yatupatapo, tumwite yeye ndiye ngome yetu, kwani yeye ndiye mshindi wa yote, ameahidi kutushindia. Kwani yeye ndiye mshindi wa yote, ameahidi kutushindia. Tujenge imani yetu kwa Bwana, yeye ndiye mwamba imara. Majaribu yatupatapo, tumwite yeye ndiye ngome yetu, kwani yeye ndiye mshindi wa yote, ameahidi kutushindia. Kwani yeye ndiye mshindi wa yote, ameahidi kutushindia. Tutangulize Mungu wetu, Mungu wetu kwa kila jambo, yeye ni mshindi. Akiwa mbele Bwana wetu, Bwana wetu kwa kila jambo, sisi ni washindi. Tutangulize Mungu wetu, Mungu wetu kwa kila jambo, yeye ni mshindi. Akiwa mbele Bwana wetu, Bwana wetu kwa kila jambo, sisi ni washindi. Mara nyingi tunaposongwa songwa, twatamani kurudi nyuma. Wasafiri tusife moyo, hivyo ni vikwazo vya yule mwovu. Wewe mwite Mungu mshindi wa yote, ameahidi kutushindia. Wewe mwite Mungu mshindi wa yote, ameahidi kutushindia. Mara nyingi tunaposongwa songwa, twatamani kurudi nyuma. Wasafiri tusife moyo, hivyo ni vikwazo Mshindi wa yote ameahidi kutushindia. Wewe mwite Mungu mshindi wa yote, ameahidi kutushindia. Tutangulize Mungu wetu kwa kila jambo, yeye ni mshindi. Akiwa mbele Bwana wetu kwa kila jambo, sisi ni washindi. Tutangulize Mungu wetu kwa kila jambo, yeye ni mshindi. Akiwa mbele Bwana wetu kwa kila jambo, sisi ni washindi. Tutangulize Mungu wetu kwa kila jambo, yeye ni mshindi. Akiwa mbele Bwana wetu kwa kila jambo, sisi ni washindi.
Zaburi ya 78, Zaburi ya 78 fungu lile la 7 ndilo fungu letu kuu ambalo tumesomewa. Ili wamwekee Mungu tumaini lao, wasije wakasahau matendo ya Mungu, bali wazingatie amri zake. Nimetumia Kiswahili cha kisasa. Na tumeona ya kwamba kauli mbiu yetu ni Yesu tumaini langu. Haleluya. Na hawa wameweka vizuri kabisa waimbaji wetu, wanatuelekeza kwa Yesu Kristo aliye tumaini letu. Hakuna mwingine ambaye anaweza kukusaidia kukupigania kuliko Yesu Kristo. Wengine wote wanaweza kukuacha njia panda, lakini Yesu yuko na wewe siku zote. Jioni ya leo napenda tuangalie somo muhimu sana. Shida zinapoongezeka, matatizo yanapokuwa ni mengi, Yesu anawezaje kuwa tumaini lako wakati wa changamoto? Yesu anawezaje kuwa tumaini lako wakati ambapo umemuomba na unaona kama vile hasikii? Yesu anawezaje kuwa tumaini lako wakati kila kitu kinaenda mrama, mambo hayaendi kama ulivyokuwa umekusudia? Anawezaje kuwa tumaini lako wakati kama huu? Hilo ndilo swali kubwa ambalo kila mmoja anaweza akajiuliza, awezaje kuwa tumaini langu wakati kama huu? Nataka nikupe habari njema. Huyu Yesu ndiye anayefaa kuaminiwa kuliko wote. Wengine wote hakuna ambaye amewahi kupambana na shida kama yeye. Ukija kuongelea habari ya changamoto zako, hakuna ambaye amepitia nyingi kama yeye. Biblia inasema kwamba anafananishwa na ndugu zake, anafanana na sisi katika kila hali. Na kuna shida ambayo tumezipitia, wakati mwingine tunadhani ya kwamba Yesu hajawahi kupitia. Kama ni kusalitiwa na marafiki, alisalitiwa na Yuda. Ndivyo sivyo? Kama ni kuishiwa na hela, kuna wakati ilibidi amtume Petro kuvua ili akapate angalau dinari. Kila kitu amekipitia. Wakati nipo kwenye kambi la pale Homboro pamoja na mchungaji Deus, tulitambaa sana kwenye kitabu cha Ruth, ambapo na hapa napo nimeleta ujumbe huo huo ili muweze kusikia na ninyi pia. Ukitazama maisha ya watu wa kale, utajua namna ya kuishi leo. Hakuna kitu kipya chini ya jua. Yaliyokuwepo yalikuwepo, hakuna kipya. Mahala fulani niliuliza watu, je, mnadhani kuna kitu kipya leo chini ya jua ambacho mnafikiri kwamba hiki huenda miaka mingi iliyopita hakikuwepo? Na nyie nawauliza pia mlioko hapa, je, mnadhani ya kwamba kuna kitu kipya ambacho hakijawahi kuwepo? Kama kipo, unaweza ukanyosha mkono niambie, Pastor, hiki ninadhani ni kipya, hakijawahi kutokea duniani au hakijawahi kuwepo. Nyosha mkono. Ile microphone iko wapi? Ya pili iko mahala fulani. Haya, nyosha tu mkono, nitajie kimoja tu, uniambie Pastor, kwa teknolojia yetu kwa sasa jinsi tulivyo, kuna kitu nahisi hakikuwepo zamani. Nyosha tu mkono, nitakupa microphone. Nitajie chochote kile. Hamna. Na nyie mnakubali kila kitu kilikuwepo. Hakuna kipya chini ya jua. Nyosha mkono, nitajie kimoja. Tunasema Pastor, hiki unataka kuniambia kwamba kilikuwepo kweli miaka ya zamani? Kweli? Nyosha mkono. Kristo wa neema yote. Kwa hiyo mnakubali vyote vilikuwepo? Eh?
Kuna ambavyo havikuwepo. Ndio hiyo mnitajie sasa, mbona mmegoma? Sasa nilitaka microphone ili na wale wanaoangalia mubashara wasikie. Kuna watu huko duniani hawajasikia umesemaje. Haya.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni kweli vitu vingi havikuwepo. Kwa mfano mambo ya simu, mambo ya mitandao, mambo ya video nini, vitu vya kidigito, yani vya kisasa ambavyo vimetoka sasa hivi vilikuwa havipo. Lakini kwa sasa ndio vipo, na inaonekana kwamba hali inavyozidi kuendelea vitazidi tena kuwepo vingine zaidi.
Okay.
Ndio.
Haya. Mwingine? Mwingine? Nimeona mkono mahali au? Yule kule.
Bwana ni mwema wakati wote. Labda mimi naweza nikachangia hapo kiufupi, naweza nikasema maendeleo ya sayansi na teknolojia
Kwa ujumla. Nitajie moja wapo.
kama kukua kwa hizi televisheni, pia kuchukua video kwa ajili ya kutunza kumbukumbu kwa kizazi kuanzia kizazi kimoja na kuendelea vizazi vingine ambavyo vinakuja.
Asante. Haya, ameishia hapo eh? Naanza kumjibu sasa. Kuna mwingine? Haya.
Kitu kingine ambacho ni hakikuwepo zamani ni sumaku.
Sumaku hiyo haikuwa. Haya. Kuna mwingine?
Kitu ambacho hakikuwepo ni wale kuku wa kisasa ambao wanatengenezwa.
Hao hawakuwepo. Kristo wa neema yote. Kuna mwingine? Wameisha. Haya. Tunaanza na ya kwanza. Kuna mwingine? Haya, wa mwisho huyu. Sababu havikuwepo. Kuku wa nani?
Ya Pastor, tunashukuru sasa kwa sababu Daniel anasema maarifa yataongezeka. Tunaamini ya kwamba hapo mwanzo, hapo nyuma kuna vitu vingi ambavyo havikuwepo. Kwa mfano kuna kompyuta, kuna vitu unaweza kashangaa, hata meli kuelea juu ya maji ni kitu cha kushangaza. Na bado anasema zamani walikuwa wakitumia wanyama kwa ajili ya safari. Kwa hiyo tunavyoona hivi, tunaamini kwamba mambo ya sayansi yanazidi kukua zaidi.
Haya. Nafikiri ameishia hapo. Ngoja ngoja sasa, imetosha hiyo sasa. Naanza kuchambua moja moja. Jambo la kwanza kabisa, huyo aliyesema kwamba kuku wa kisasa hawakuwepo, nisikilize. Mojawapo ya sababu za kuangamiza dunia ya wakati wa Nuhu ilikuwa ni teknolojia ya kuchanganya mbegu za viumbe na kuzalisha viumbe ambavyo si vya kawaida. Wale ambao mnasoma vizuri vitabu, nenda kaangalia kitabu kinaitwa Spirit of Prophecy Volume 1, nenda ukaangalia kitu kinaitwa Amalgamation. Kwenye Biblia imewekwa katika lugha rahisi kwamba mwanadamu pamoja na wanyama waliharibiwa. Ukiangalia habari ya gharika. Kwa hiyo kama ni kuku hawa wa, mimi naita kuku wa mdondwe, hawa kuku wa kisasa, wenzako walikuwa wametengeneza viumbe zaidi ya hawa, na hao viumbe wengi walikufa wakati wa gharika. Mmojawapo ni kiumbe mnayemuona anaitwa dinosaur. Dinosaur haikuwa product ya Mungu, ilipotea milele. Vile vya Mungu vyote viliingia kwenye safina, vile vya kutengenezwa vyote vilikufa vikaisha. Na uende zaidi ya hapo, kumbukumbu za kale zinaonyesha hawakuishia kwa wanyama. Kama palivyo na kuku wa kisasa, walikuwepo mpaka binadamu wa kisasa. Waliharibu mpaka binadamu. Ukiniambia habari ya digital huko ndio kabisa. Yaani sisi cha leo, wale jamaa wakifuka leo wakiangalia digital ya kwetu ni kama mtoto akitumia tochi. Yaani wakituangalia wakisema ndio projector zao, wanasema jamaa ise. Mungu tu mwenyewe alikuwa anaongea na watu wa zamani kwa kutumia projector.
Jamani, niwaulizeni swali. Yule mfalme ambaye alikunywa pombe kwenye vyombo vitakatifu kule Babeli anaitwa nani? Belshaza. Mungu alivyoongea naye alitumia kitu gani? Kiganja kinaandika wapi? Hiyo teknolojia mmefika nyie. Hakuna kipya chini ya jua. Vyote vilishakuwepo, tunafanya marudio tu. Hata haya habari ya magari mnayoongelea, magari haya. Jamaa, kabla, yani kama tungepewa picha tuone kabla ya gharika vitu ambavyo vilikuwepo. Yani sasa hivi hapa hakuna kitu kabisa. Hamna chochote kabisa. Mnaopenda kusoma mambo ya kale, nenda kaangalie teknolojia ya watu wanaitwa Wasumeria. Walikuwa na vyombo vimegundulika vya kale vya kupaa ambavyo leo wanahisi huenda ni kama ndege sasa hivi. Sumeria. Hizi habari za haya, umesema habari ya simu za mkononi. Hivi ikiwa kubwa kabisa, hii sio hii ya kwangu, ikiwa kubwa kidogo, kwa Kiingereza tunahitaji kubwa kabisa. iPad ni ya Apple. Tablet. Nenda kaangalie, andika tu neno Sumerian tablet. BC kabla hata Musa hajatokea. Wana tablet ambazo mpaka leo zikiangaliwa zinaonekana. Hii ya kwako siku mbili tatu tu imeisha habari yake, unatupa na inaoza. Hakuna kipya chini ya jua. Ukija kuongea CCTV kamera ndio kabisa. Nenda kamuulize Gehazi alivyojaribu kumpiga changa la macho Elisha. Akaenda kuchukua vitu kule kwa yule bwana nani yule Naamani. Jamaa anauliza umeenda wapi? Anasema nilikuwa hapa hapa. Elisha anamwambia sikiliza nikwambie. Ulienda lakini roho yangu ilikuwa inakufuata nyuma. Nilikuona mpaka yule mtu wakati anageuka na unachukua vitu. Hii ya sasa hivi hamna cha CCTV kamera. Sasa hivi ni cha mtoto. Sasa mwenzako hapo hajaunga hata waya, anaona kupitia moyo. Hakuna kipya chini ya jua. Yaani tena vijana sasa hivi ndio wanavaa suruali za kubana nyembamba. Nenda kaulize wazee, walikuwa na suruali zao wakati wanavaa zina bana. Kuvuliwa mpaka utafute mtu, mwambie haya na wewe shika huko na mwingine shika huko. Haya. Tuhesabu 1 2 3 mnavuta. Haya wakaja vijana sasa hivi. Mimi wakati nasoma sekondari kule Suji, yani ili uonekane umevaa nguo nzuri kabisa uniform, tulikuwa tunavaa mabwanga. Makubwa kabisa, suruali makubwa. Alafu na likiatu likubwa. Alafu unachomekea huko imepigwa na marinda marinda. Unachomekea. Wewe ndio unaonekana umevaa. Hao wazee walivaa pekos, sijui na vitu gani. Naweza hata nikakosea hata maneno ya kuongea. Makubwa hakuna. Hii staili za nywele za kina mama siku hizi mnasema sijui kuna nini kalkiti. Nenda kaulizeni akina mama zenu, bibi zenu. Walikuwa wanachoma nywele kwa kutumia mafuta ya nazi na vipande vya chungwa. Kumbe na wewe ulikuwepo miaka hiyo. Hivyo hakuna kipya chini ya jua. Mungu atusaidie sana. Kila kitu kilikuwepo. Nataka nikwambie, ukihitaji uishi maisha yenye amani na furaha, jifunze kwa wazee wa zamani. Nenda angalia wazee wa imani. Nenda angalia kina Ibrahimu walifanyaje. Wewe unalia kwamba umekaa miaka hujapata mtoto, umeamua kwenda kwa mganga wa kienyeji. Sara alienda kupigiwa ramli wapi? Maana Sara alikaa hivyo miaka na miaka, miaka na miaka. Nenda kamwangalia Ibrahimu, nenda watazame wote hao. Nenda chunguza. Kama unahitaji kujua kwamba ni hatari kuishi katikati ya watu ambao si wacha Mungu, ambao ndio marafiki zako, kwamba urafiki huu utakuathiri. Kama hilo hulijui, wakati wazazi wako wanakuambia kijana, acha hili kundi litakuharibu wewe bwana mdogo, acha. Husikii, unasema wazee wa kizamani hawa hawajui, si vijana wa kisasa. Hao makundi unakuwa, nenda kasome habari za Lutu. Alikaa katikati ya watu waovu, alikaa Sodoma na Gomora, akafurahia kuishi katikati yao, akadhani atakuwa salama, aliishia kuzaa na watoto wake. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa. Wewe bwana mdogo unaambiwa wewe unaanza kunywa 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 pombe. Acha pombe, haifai. Unasema wazee hawaelewi maisha jinsi yalivyo. Pombe inaondoa mawazo. Unaanza kuisifia pombe jinsi ilivyo. Unasema wazee hawaelewi. Anakuambia utaharibika wewe bwana mdogo. Hata Waafrika tu katika mila za Kiafrika, vijana walikuwa hawanywi pombe.
Waliokuwa wanakunywa pombe zama hizo walikuwa ni wazee. Unakuta kijana mdogo anakunywa gongo. Sina maana kwamba wazee ni halali kunywa, hapana. Kama hata hili nalo hutaki kujifunza, na mimi nakutuma, nenda ukamuulize Nuhu, atakwambia nilijidai mjanja wa gongo, nilijidai mjanja wa whisky. Kwa zama hizo walikuwa hawana hizo sasa hivi whisky na nini, walikuwa wanatumia tu zabibu, wanatengeneza pombe. Jamaa akanywa, na alivyoona kwamba inampendeza akaendelea kunywa tena, alivyoona akili inachangamka akaendelea kunywa tena, alivyoona anakuwa sawa sawa akaendelea kunywa tena. Maana huenda anapunguza mawazo kama wewe, maana ametokea dunia ambayo ilikuwa ni nzuri, imeharibiwa, ndipo anaanza upya, mambo hayako sawa, anaanza kutengeneza. Kama ni msongo wa mawazo alikuwa nao, akanywa, aliishia kuvua nguo moja moja. Nini unasema? Utasema nini? Nini ambacho ni kipya chini ya jua? Jifunze kwa watu wa imani, watakusaidia. Haleluya. Fungua kitabu cha Ruth sura ya kwanza. Ruth sura ya kwanza. Ukifika hapo sema amina. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Kiswahili cha kisasa anasema, hapo zamani wakati waamuzi walipokuwa wanatawala Israeli, palitokea njaa nchini. Mtu mmoja kutoka Bethlehem katika Yuda pamoja na mkewe na watoto wao wa kiume wawili walikwenda kuishi kwa muda nchini Moab ili kuishi kama wageni. Mtu huyo aliitwa Elimelech na mkewe aliitwa Naomi. Watoto wao wawili wa kiume, mmoja aliitwa Mahlon na mwingine Kilioni. Mtu huyo na jamaa yake walikuwa wa kabila la Efraim huko Bethlehem katika Yuda. Walikwenda nchini Moab wakakaa huko. Pastor Mafuru, wakati tunasoma hili kule kwako tulitumia Kiswahili cha zamani. Hiki cha kisasa kuna kitu kimeongezea kipya. Hebu sikia hii. Anasema, hapo zamani wakati waamuzi walipokuwa wanatawala Israeli, palitokea njaa nchini. Mtu mmoja kutoka Bethlehem na katika Yuda pamoja na mkewe na watoto wao wa kiume wawili walikwenda kuishi kwa muda nchini Moabu ili kuishi kama wageni. Kiswahili cha kizamani hakina neno kwa muda. Sidhani kama kuna neno kuishi kama wageni. Haya maneno mawili haya hapo. Sasa naomba unisikilize vizuri, tuanze kuangalia shida inapozidi. Nitazame. Matatizo, shida, changamoto yaone kwa wengine. Yakikukuta ndipo utaelewa. Ni rahisi kumwambia mtu vumilia, ni habari nyingine kujiambia vumilia. Rahisi kabisa. Jikaze. Jikaze kabisa. Dunia iko hivi hivi. Ngoja akukumbe na wewe. Unaanza kusema, hey, jamani, mambo yamenizidi. Sikiliza. Mimi nina kawaida yangu ambao ukipenda kuiga sawa, usipopenda sawa. Ni mimi na ndoa yangu. Wewe ya kila jamani, masomo ya ndoa myasikilize, alafu yachukueni katika staili ya kwenu, mtengeneze staili ya kwenu. Msiige vyote. Mimi kama mke wangu akilia namwacha asonge mbele. Namtia moyo aendelee kulia. Kabisa, nampongeza kwa kilio, asonge mbele. Ningeweza ningeambia koleza kabisa. Kwa sababu zifuatazo. Kwanza kabisa, mwanamke anapolia anatema uchafu, nyongo. Wanaita nyongo katika lugha ya kawaida, lakini kitaalamu ni uchungu. Ule uchungu unapotoka, zile hisia zinapotoka za uchungu, anapata nafuu. Sisi wanaume tunaweka moyoni. Maana tangu tukiwa wadogo tunavyoendelea kukua, ndio shida yetu wanaume sisi. Tangu unapokuwa unafundishwa kwamba mwanaume halii. Kwa hiyo unagonga kidole kabisa, umeumia kabisa. Ile unaambia we mwanaume. Mwanaume halii. Kwa hiyo unajikaza, unatulia tu kinauma wewe. Huo ndio ujasiri kabisa. Tulia kabisa hapo hapo. Tena unaambia unalia kama mwanamke. Sasa hiyo imesababisha ukiambia wanaume unajua kulia kuna faida, hawataki. Hasa shida, kuna mtu ananitazama anataka kuniuliza, kwani wewe unalia? Nalia kwa ajili gani? Unaweza ukalia bila sababu. Jinsi tulivyoumbwa, kina mama ndio wanaweza wakalia tu. Na inasababisha wanaishi muda mrefu kweli kweli. Shida ni kwamba nikisema hivi akina mama wananikatalia. Ngoja niwape ushahidi. Wewe unaenda kwenye msiba. Wewe mama, Jirani yako amekwambia nisindikize msibani. Nani amekufa? Mtoto wa binamu. Mtoto wa binamu yake na jirani yako. Si ndio hivyo eh? Alikuwa wapi? Sema alikuwa da, alipata ajali. Ah, twende. Unavaa ile dera lako, unafunga na kanga zako vizuri kichwani, huyo unaenda. Maiti inawekwa pale mbele. Watoto wanalia wa marehemu. Vitoto vidogo, vitatu, vinne, vitano. Viko hapo vinapita pale, vinalia na wewe unatazama kidogo. Na wewe kilio. Mume wako anakuuliza, unamjua marehemu? Hapana. Sasa kinachokuuliza ni nini? Anasema kwa kweli nimeona hivi vitoto vyote vimeachwa vikiwa vidogo sana. Sawa, sasa kifo hakina huruma. Kwa hiyo inamfanya mwanamke anapotoa ule uchungu, inamfanya anaendelea kuishi zaidi. Haleluya. Hiyo ndio tofauti, ndivyo ilivyo hiyo. Sasa sikia. Ni rahisi sana kufarijiana. Rahisi sana. Lakini saa yakikukuta wewe mwenyewe. Kuna bwana mmoja ambaye yeye wenzake wakifiwa kila wakati anambia, nyamaza. Watu wa Mungu hawatoi machozi kama haya. Imeandikwa, msiomboleze kama wasioamini. Na mafungu yanao kabisa. Yeye ni aliwatan. Sasa kuna siku yalimkuta. Yalipomkuta sasa na yeye akafiwa na mkeo. Sasa wakati watu wanalia na yeye huyo, mtu mmoja na muhifadhi jina lake akamwendea. Bwana, acha kulia, jikaze. Anasema najaribu lakini nashindwa. Sasa ndipo ameelewa kwamba kuna saa unajaribu lakini unafanya nini? Unashindwa. Ndugu zangu, ukielewa hii hali jinsi ilivyo, utakuwa mwoga kukimbilia kuwalaumu watu, ila utawasaidia. Haleluya. Unajua tuna wepesi wa kulaumu wengine. Pale angefanya hivi, hapa ingekuwa hivi, umefanya ujinga gani? Rahisi namna hiyo, tukutumbukize kwenye staili hiyo hiyo. Kuna wataalamu wa kucheza mpira hapa mnavyonitazama, ni wazuri kucheza mpira, lakini ni wataalamu wa kucheza mpira nje ya uwanja. Nje ya uwanja ni wazuri kabisa, waingize uwanjani. Lawama ndio namba moja. Goli la wazi anakosa. Goli liko wazi kabisa. Amebaki yeye na golikipa hivi. Mwambie bwana tuache maneno. Namba ngapi unacheza? Mimi beki. Mwambie haya, jezi. Ataingia uwanjani dakika 90, hagusi. Atashia tu wale wa kukimbia, wale wanaenda huko wanakimbia, ulimi umemtoka. Si ulisema wewe mtaalamu? Yaani ni wazuri wa kucheza mpira nje ya nini? Na kwenye shida inakuwa hivyo. Kuna watu ni wazuri wa kukosoa wenzao wakiwa nje. Pale angefanya hivi, hapa angefanya hivi, unajua hapa ingekuwa hivi. Ni kama uongozi, ni hivyo hivyo, nyewe ni mashahidi. Ni rahisi sana kukosoa. Hapa ingekuwa, mwambie hakuna matatizo, twende pale na wewe. Kiti hicho hapo, kalia. Kaa tu siku chache nakwambia, endelea na kazi yako. Hii hainifai kabisa. Sikilizeni ndugu zangu mlioko hapa. Kila mtu aliyeko hapa ana changamoto na kila mtu ameumbwa akamsaidie mwingine. Haleluya. Ruth sura ya kwanza inaelezea familia iliyokuwa Bethlehem, eneo la kimungu, kanisani kwa lugha nyingine. Humu humu kanisani kuna changamoto ambazo zinatokea, na nikwambie kuna baadhi ya watu wanaogopa kueleza changamoto zao ndani ya Bethlehem. Umenielewa eh? Nikisema Bethlehem unanielewa. Wanaogopa kuelezea. Kwa nini? Watakapoelezea itakuwa ndio matangazo. Eh? Hey, mtu amekaa mwanakwaya, watu wanaimba hapa, sauti ya tatu, sauti ya pili nzuri, sauti ya kwanza anaimba yuko vizuri. Kuna mama amekaa kule pembeni kule, anamkonyeza mwenzake, unamuona huyo hapa, sema hiyo mstari wa kwanza. Na watu wanaokusema wanakusema kwa signal. Yupi sema? Watatu. Amevaa nguo gani? Wewe uelewi njano. Sasa amefanyaje? Tukitoka hapa niulize, nitakwambia. Kumbe kuna Binti ka watu hapo kwenye kwaya kamekuwa na hatia ya dhambi yake, imeendelea kumpa mateso, ameungama mbele za Mungu, lakini bado anajisikia kana kwamba Mungu hajafanya nini? Hajamsamehe. Akamwona mama fulani hapo kanisani, akadhani ni mama mzima, akaona wakunishauri ni nani? Ni huyu. Akaenda akampeleka, akamwambia mama, nikwambie kitu, ndio usinione hapa. Una shida gani? Nimetoa mimba 9. 9 mama. Ngapi za 9? Na hatia inaniuma mama. Tuombe. Piga magoti anaomba. Mungu amekusamehe. Sasa hiyo ni Mkristo safi. Na mafungu anayajua kabisa. Biblia inasema dhambi zenu sitazikumbuka tena. Mwanangu zimefutwa. Huyo anaondoka. Subiria sasa. Anakuja mtu hapo kanisani. Jamani, kuna binti hapa anahitaji kuolewa. Nani? Fulani. Huyo hapa. Unasikia tu. Huyo kabisa. Hii kabisa ya nini hii? Ndio huyo. Haya, mjikaze. Alikuja kukuambia kwa moyo mweupe, akijua utamsaidia kiroho, sio ili umtangaze. Haleluya. Na nikwambie we mama, mseme mtoto wa mwenzako leo, siku ikija nyumbani kwako ndipo utaelewa uchungu wake. Kabisa. Yaani wewe sema tu, songa mbele tu, lakini siku ikanyaga kuti, ndipo unasema hey, kumbe inauma namna hii. Wa mama watu wazima, ninawasihi kwa neema ya Mungu, tumieni utu uzima wenu kuwasaidia mabinti wakue kiroho. Sababisheni wajisikie kuja kwenu wakiona kuna shida mahala fulani. Kuwa mtu ambaye unaweza kutunza. Sasa inakuwa shida ambapo Bethlehem kwenyewe, ndani ya kanisa la Mungu, ndani ya Wakristo, watu wameshindwa kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Wakristo, hebu nisikilizeni kidogo hili liwaume, maana hawa tunaowasema hapa ambao wamehama Bethlehem wakaamua kwenda Moab, kilichowatoa ni njaa. Ni njaa. Sasa unasema njaa inakuwaje? Ni kwamba humu ndani ya Bethlehem, ndani ya kanisa la Mungu, wametafuta chakula wamekosa, wameamua kutafuta nje. Nasema hivi, kabla ya kuwalaumu waliotoka wakaenda kutafuta kule, tujilaumu sisi kwanza, tumeshindwaje kuwasaidia? Inaingia akilini hiyo vizuri eh? Hebu sikia. Tuwazuri kusaidia watu wengine kabisa. Tuna chama cha kusaidia watu kanisani kinaitwa Dorcas. Tuna Amo na nini tena nyingine? Hata ile wanawake pia mnasaidia watu. Tuko tayari kukusanya nguo. Tunakusanya nguo tunapeleka kule kwa wahitaji. Tunakusanya vyakula tunapeleka kwa wahitaji. Tunaenda hospitalini tunawatazama wahitaji. Lakini nisikiliza, ili ujue tunachokifanya, wakati mwingine tunajaribu kuficha tu ili tuonekane kwamba tuko sawa, lakini kwa nje tuko tofauti. Ndani kwetu Bethlehem, ndani kwetu kanisani, tunazo familia ambazo wanalala njaa, hawana chakula. Tuna watu hawana nguo, hawana viatu, hawana nini, lakini tumechukua viatu hivyo hivyo tumepelekea watu wengine kule nje. Tumechukua chakula hicho hicho tumepeleka kule nje. Biblia inasema asiye wajali wa nyumbani kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Tunataka tuonekane kwa nje kwamba sisi tuko sawa sawa. Tukisikia msaada wa kuchangia damu, tuko mstari wa mbele kuchangia damu. Tukisikia tukusanye nguo kwa ajili ya wahitaji, tuko mstari wa mbele kabisa. Lakini wa kwetu ndani tumewasahau. Tumewasahau wa Bethlehem mpaka wanatoka kwenda Moab kutafuta misaada. Bwana tusaidie sana. Na kuna wakati tunasema mchungaji, lakini kwa nini nao wanaenda wasiseme? Narudia tena, kuto kusema kwao ndani ya kwamba kuna shida, kuna sababu zifuatazo. Namba moja, hatutembeleani. Kweli si kweli? Tumeacha. Kwa hiyo mpaka yani Mungu atusaidie sana. Mtu ataumwa mpaka ataenda kufanyiwa operation. Sisi ni waumini wa kanisani, hatujui kwamba anaumwa, lakini kuna watu wa status fulani kanisani. Naongea na watu na binadamu. Kuna watu wa hali fulani, wa kiwango fulani. Si unanielewa hapa eh?
Kuna watu kanisani wakiumwa wao, matangazo ni kama siku 3, 4, 5 yanaendelea kutangaza, fulani anaumwa, fulani anaumwa. Na kwa nini wanatangaza? Wanajua ukimtangaza yeye anatoa sana zaka, anatoa sana sadaka. Lakini tumemsahau anayetoa senti moja, hata hatangazwi akiwa anaumwa. Maana kana kwamba tunasema atasaidia nini? Nataka nikuambie, wakati wa Yesu Kristo walikuja kutoa sadaka watu wengi sana, wenye fedha, matajiri. Hakuna aliyetambuliwa na Yesu hata mmoja. Alikuja mjane na senti 2. Yesu akasema huyu ametoa kuliko wote. Bethlehem kuna shida, ndio maana watu wanaenda Moabu. Kabla ya kuwalaumu walioenda Moabu, tujilaumu sisi kwanza. Ni rahisi sana kuona makosa ya wengine, lakini tusione ya kwetu. Kuna mahali tumechemsha. Sihalalishi kwenda Moabu. Hey, unanisikiliza vizuri eh? Sihalalishi. Nimesema aliyekwenda Moabu, aliyekwenda kutafuta msaada kwingine ana makosa yake. Lakini tuliobaki ndani bila kumsaidia tuna makosa yetu. Wote tuna shida. Tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie hapa. Wote, hakuna ambaye yuko sawa hapa. Hatuwezi kujitetea katika hili. Mtoto wa fulani alikosa ada, lakini mtoto wetu yuko hapo ndani ya kanisa. Kuchanga angalau hela kidogo tuitare, jamaa tumekutanika hapa ndio. Ehe, imekuwa kwaje? Tunaye mtoto wa fulani amefukuzwa chuo, ameshindwa kufanya mtihani. Hebu tujaribu kumsaidia hapa jamani, ili angalau aweze kumaliza mitihani yake. Tumeshindwa kulifanya hilo. Tuko ndani ya kanisa. Tena kwenye kanisa ndio vizuri zaidi kufanya ili kuliko kwingine kokote kule nje. Huko nje kuna matapeli. Ngoja nikwambie, hata mimi nayeongea na wewe nakutana na wahitaji wengi ambao wanahitaji msaada. Lakini siku hizi nimekuwa makini mno hata kusema fulani, naomba msaidie huyu, naomba msaidie, kwa sababu mimi sina pesa ila nina watu. Naongea na watu au na binadamu. Sasa tumeanza kuelewana sasa eh. Naweza nisiwe na fedha lakini nikasema fulani na mtoto amekuja hapa ana shida, unaweza ukamsaidia hata 100,000 hapo akasoma, sema mchungaji sawa sawa. Lakini siku hizi nimekuwa makini zaidi kwa sababu kuna siku niliingia kichwa kichwa mahali nikakuta mtu huyo mmoja ameongea shida moja kwa watu 7. Kila mahali na shida ya 200,000. Na alipokuja tulimsaidia akapata 200,000, lakini akaenda kwa mwingine akamwambia hivyo hivyo. Hapo ndipo tunapata fungu lisemalo, kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Maana yangu ni kwamba kanisani ndio sehemu salama zaidi, kwa sababu mtoto wa fulani mnamjua, si ndio hivyo? Mmoja alikuja pale ofisini, kijana mmoja anasimulia shida zake na nini, anahitaji msaada. Tuko hapo, alikutana na Pastor Nkoswe kama sijakosea, ya nadhani kitu kama hicho. Pastor akamsikiliza, sikiliza vizuri. Baadaye akaniambia njoo tuone namna kumsaidia huyu mtu. Tukatoka. Nilipomtazama tu sura namna hii, nikamwambia pastor, ngoja tumpige maswali kwanza. Yaani mimi napenda mtu ambaye anakuja kwa ukweli kuliko mtu anayedanganya kwanza. Ha? Yaani unapokuja usidhani kwamba nitakusaidia kwa sababu wewe ni msabato. Tuko sawa sawa eh? Yaani msabato wako sio sababu ya mimi kukusaidia. Hapana. Mimi kwa mujibu wa Biblia nimeambiwa nisaidie binadamu wote bila kuangalia madhehebu yao ya kidini. Huyu jamaa anakuja, mimi msabato. Nikamwambia sawa sawa. Kwa hiyo nasemaje? Naomba mnisaidie angalau nipate nauli ya kurudi nyumbani. Sijui kwetu ni wapi. Kasimulia kabisa. Nikamwambia hamna tabu. Lesoni ya wiki hii inasemaje? Sasa maswali mengi ya nini? Na mimi nimwambia nimebatizwa kabisa. Nikamwambia basi yaishe. Aliyekubatiza ni mchungaji nani? Mbeya. Nikamwambia sawa. Anaitwa nani? Muda mrefu hata jina limenitoka kabisa. Sasa haya basi ndugu yangu yaishe. Hayo yote yaishe. Kitabu cha nyimbo za Kristo. Niimbie wimbo hata huu. Mimi nilijua nyewe ni watu wa Mungu, nimejua hata nyewe sasa sio sasa. Vina uhusiano gani? Na machozi yakaanza kumtoka hapo, akaongea akaongea kabisa. Mna maswali magumu mengi. Bala kusaidia wenye shida, nikamwambia ni rahisi namna hii. Yaani ungekuja tu straight uelezee shida yako, tuipime, tuone kama tuna uwezo wa kusaidia ama hatuna. Lakini mpaka uongo wote huwa ni. Ndugu zangu, nataka kuongea na ninyi kwanza mlioko hapa kanisani. Tusikubali wenzetu wakapatwa na matatizo ambayo yakuwapeleka Moab, ili hali tunaweza kuwasaidia. Lakini bahati mbaya tena hii, Naomba wewe ambaye inakuhusu hii uimeze hivi hivi kama ilivyo, japo ni chungu lakini imeze hivyo hivyo. Humu humu ndani ya kanisa kuna wengine wanawasaidia watu kwenda Moabu. Yaani wanasaidia watu kutoka nje ya utaratibu wa Mungu. Wanasema ni nini? Mtu ameumwa, ameumwa mara ya kwanza, ameumwa mara ya pili, hospitali wamepeleka, wamepima kila kitu hakuna. Nilitaraji kwa ushauri mzuri ungesema tumuone mzee wa kanisa, tumuone mchungaji, tuone viongozi wa kanisa, tuitishe maombi ya kufunga kwa ajili ya mwenzetu ili Bwana mponye. Si ndio maana yake hiyo? Unakuta mtu wa kanisa kabisa kabisa, tena mzoefu, anamfuata anambia, mwanangu nikwambie, hey, pole. Vipi? Toka, utafia ndani. Na wana lugha fulani za mafumbo. Nimeshaenda hospitali kabisa. Ndio maana nakwambia toka. Nitoke dia wapi? Kaangalie. Ukiona vimegoma na wewe unatoka. Sasa jamani, mimi kabisa sema sikia. Hata hao unaoona hapo kanisani usifikiri kwamba wamekaa hivi hivi. Wamejipanga wenzio. Nenda. Unasema mchungaji, haya mambo yapo, nisikilize. Nitazame hivi hivi uniache nilivyo. Nimeshaona ya kutosha. Nilishapambana kabisa hivi. Mtu ambaye ameingia kanisani ana miaka kama 5 ndani ya kanisa tangu aingie. Akapata shida kubwa. Mtoto wake akaumwa vibaya sana. Vibaya sana. Tumeenda kwenye maombi, tumeomba pale nyumbani, tumeomba. Baadaye mzee mwenye mtoto ananivuta pembeni, anasema mchungaji, nataka tuongee jambo kabla hamjaondoka. Nikamwambia sawa, niambie. Anasema sikia, nataka niongee ukweli. Nikamwambia sawa. Anasema usione hivi, mtoto wangu huyu mimi ndio niliweka vitu hapo ili biashara ifanye nini? Ichangamke. Sasa nilipoona mwanangu anaumwa hivi, nikaamua kutoa vile vitu. Nimevitoa, lakini bado hali ni nini? Ni mbaya. Mke wangu ndio nikamwambia angalau akawatafute watu waje hapo wafanye maombi tuone. Nikamwambia sasa ndugu yangu, imekuwa kuwaje? Anasema nimehangaika na biashara muda mrefu, lakini aliyenishauri kwenda kutafuta hii ni mtu wa ndani kanisani. Kwa kanisani kabisa. Sema nikamwambia sasa twende hivi tusaidiane Kikristo. Tutamalizana na wewe. Uniambie uko tayari mimi na wewe tumuite huyu bwana na yeye tumwambie haya mambo. Akikubali tumempata ndugu yetu. Anasema pastor, nimekubali, tushughulikie la mwanangu kwanza. Nikamwambia sasa wewe kaongee na Mungu wako, nenda kafanye maungamo, leta vilivyobakia vyote tuviteketeze, tuingie kwenye maombi, Mungu amponye mtoto. Nikwambie akaleta vitu vya kutosha. Na wazee wangu niliwapisha kabisa ambao tulikuwa nao siku hiyo. Nikamwambia huyu mtu ushirika wake kanisani uwe salama salimini. Hafutwi. Kwa nini? Jamani, mtu ambaye anakuja kuwa Mkristo safi mnafuta ushirika. Hapo nyuma mlikuwa na msanii, sasa mmekuwa na mtu safi. Ni kushukuru Mungu. Tukateketeza vikaisha. Siwezi kusahau tukio hili katika maisha yangu. Hata wakati vyombo hivi vimechelewa hapa kidogo, wanasumbuka na internet, nilikuwa na chat naye hapo sasa hivi. Nikamwambia ninasoma, naenda kufundisha, unaniruhusu nitumie kisa chako? Kwa sababu siwezi kutumia kisa cha mtu bila kumwomba ruhusa yeye mwenyewe. Akaniambia pastor, sema, nenda ukawaambie, huenda kuna ambaye ataokolewa. Haleluya. Wakati vile vitu vinateketezwa, vinakaribia kuisha, tukaingia tukafanya maombi ndani kwa yule mtoto, yuko vile vile. Nikambana huyu jamaa vizuri, nikamwambia ndugu yangu, tafadhali sana, kumbuka hakuna kitu kingine ambacho umeacha. Akaniambia pastor, nimeleta vyote. Nikamwambia tafakari tena tena na tena. Akaniambia nimekumbuka. Nini? Anasema kuna kimoja kiko kule dukani. Nikamwambia wahi. Kakimbia kule dukani akachukua. Tena nilimwambia ukifika wateja wanaweza kuja wengi, usiuzie mtu. Kwa sababu shetani naye anaelewa vita inayoendelea. Atakuletea wateja ili uchelewe kuja hapo. Ukifika hapo kichukue wewe njoo haraka. Akafika kule. Utafikiri mimi ni nabii. Wakati mimi sio nabii wala mwana wa nabii. Baba yangu ni fundi viatu kabisa. Akawahi kufika kule kweli, anashangaa wateja wanakuja. Tumekuja tumetoka.
Hapana, hapana, na waimani nifungie tu. Hapana, akakichukua akaja. Wakati kale kadubwasha kanaweza kuwa na ukubwa kama vidole vyangu viwili hivi. Ni vimti mti vimefungwa ndani. Na waganga saa nyingine mimi sijui anaweka nini humo ndani. Vimti kama viwili, kimetokeza kimoja tukavichoma moto. Kilichukua muda kuungua kwa kweli. Tuliongeza mafuta, ongeza, ongeza, ongeza. Na ikumbuka tu ya juzi kwenye makambi ya Kigoma nao tulipambana na kitu kama hicho juzi juzi. Angalia Mahubiri TV utaiona, tutaipost hiyo video ya Kigoma jinsi mambo yalivyokuwa. Tukaendelea kuteketeza pale, teketeza, teketeza. Wakati kanaungua, nikamsikia mama anapiga yowe kule ndani. Mwanangu anakufa jamani, mchungaji. Unajua mama ni emotional eh? Break ya kwanza miguuni kwangu hapo. Pastor ingia. Yaani saa ile kama sio ujasiri na wewe unaweza ukashangaa pastor na wewe mbio. Kweli sasa unaenda wapi? Sijui kinachoendelea huko nyuma. Tukaingia mle ndani. Kufika mtoto macho haya unaona weupe tu. Amepindwa kabisa, yuko hivi kabisa. Nikamnongoneza yule bwana, akamwambia mtoe mke wako hapa haraka. Akamtoa. Tukabaki na wazee na yule mwenye nyumba, mwenye mji. Nikamwambia sikiliza, shetani asikutishe, mtoto ndio anapona hivi. Pastor, lakini bwana naona hata mapigo yanapungua. Nikamwambia wewe ni doctor, unajua mapigo yanayopanda yanakuwa kwaje? Huyu ndivyo anapona hivi. Dakika za kuhesabu ile mtoto kama vile akajikunja akarudi kawaida. Nikamwona anatulia vizuri vizuri, akaanza kufungua macho, anaanza kutazama, kanaangalia kale katoto, kakamwona baba yake. Cha kwanza kaita baba. Nilimuona mwanaume akitoa machozi analia kama mtoto mdogo. Kama kawaida wazee wangu wa kanisa wanampiga piga hapa, ambia nyamaza. Nikamwambia mwache, acha alie. Hapo ana machozi ya aina mbili. Ana machozi ya majuto, ana machozi ya kushukuru neema ya Bwana. Maana hii ni neema. Mungu angeamua kumlipa sawa sana matendo yake, asingeponya mtoto. Haleluya. Yuko vizuri, tumekaa pale, tumetulia, ndipo sasa tunaangaliana vizuri. Anaambia pastor, sitarudia tena. Haleluya. Unaniambia je, mlienda kumuona na yule aliyekuwa anamshawishi? Ndio. Na hata alivyoona kwamba nakuja kwake pamoja na yule bwana, alishtuka. Akajipanga. Na mimi nikamwambia tu straight, usitafute kujipanga, tumekuja kukuokoa na mikono ya shetani. Kwani kuna nini mchungaji? Nikamwambia, kuna vitu. Nini? Ukiona watu wanakuuliza uliniona? Una ushahidi? Nani alikuwepo? Lakini Roho Mtakatifu alimnyenyekeza sana yule bwana. Baada ya kujitetea kidogo, hii ni ya kawaida kibinadamu. Baadaye Roho wa Mungu akamnyenyekeza kabisa, akaniambia mchungaji, ni kweli ninayo sasa. Akamwambia na wewe leta. Mwenzako mtoto wake ameponea njiani tu. Hatuwezi kujua na wakwako. Naye tukateketeza akawa huru. Rafiki zangu mnaonitazama, kauli mbiu yangu ambayo nimeirudia tena na tena kila napokuwa na hapa nairudia, na sijui kwa nini Roho Mtakatifu ananisukuma kuirudia katika mikutano hii kila wakati. Shida zinapozidi, shikilia zaidi kwa Bwana. Shida zinapozidi, usisikilize maneno ya watu wengine, msikilize Bwana. Wakati wa changamoto kila mtu ana lake, kila mmoja atakuletea la kwake. Sikiliza sauti ya Bwana. Usikubali ukatoka Bethlehem kwa sababu ya njaa ukaenda Moab. Baki Bethlehem hata kama njaa imekushikilia. Baki Bethlehem. Haleluya. Maana Yesu mwenyewe anasema mtu hataishi kwa mkate tu. Wewe hapo hata kama uwe na pesa nyingi kiasi gani, Bwana akigoma kwamba hizo pesa hazitakusaidia, hazitakusaidia hata senti 5. Kuna mtu mmoja alituza mahela yake kule Zimbabwe ya kutosha, dola ya Zimbabwe ikaanguka chini, hamna kitu. Usije ukajidai kwamba eti ukiwa na chakula ndio kushiba. Wako wenye vyakula vingi lakini hawana appetite. Tena cha ajabu, watoto ambao wanatokea nyumba zenye hela, zenye vyakula, ndio wanakula kwa kukabwa. Kazana kabisa, kula vinakataa, kula kinagoma. Jamani, sasa tafuta angalau vitamini B complex, kanaletewa, kanakula, bado kanagoma. Nenda katika hizi nyumba ambazo hazina.
Mchungaji Peter Mgogo anasema ukitaka mjue maskini subiria siku ya sherehe, uone anavyochota vitu hapo. Kuku, sijui sahani mpaka anataka kumwagika na hata vimaliza. Sikiliza nikwambie, kuwa na vitu sio kuwa tajiri. Kuwa na Yesu ndio kuwa tajiri. Unaweza ukawa na nyumba nzuri yenye kila kitu, una magari ya kutosha, una chakula unachokitaka. Yaani hata kama ukitaka kuogeshwa na mashine unaogeshwa na mashine. Ukiingia tu hapo au bafuni tu unakaa, unabonyeza mashine inakusugua, maji inamwaga, lakini huna amani katika hiyo nyumba. Lakini kuna mtu hata hivi ninavyoongea anaishi nyumba ya nyasi, lakini ana furaha maana ana Yesu. Sina maana ya kwamba usifanye kazi ili ubarikiwe, hapana. Fanya kazi kwa bidii kabisa, lakini weka kwenye akili yako, hata kama mambo ni magumu, hata kama njaa imekukamata, baki Bethlehemu, usiende Moab. Kwa Yesu kuna raha. Ona hata hivi tulivyokaa tu hapa tumetulia namna hii, hatuna pressure, tupo kwa Yesu. Na najua kuna mtu ananitazama hapa sasa hivi hapo ulipokaa, hata buku huna, ila una furaha ndani ya Yesu Kristo. Kweli si kweli? Huna hata 1000, lakini Yesu Kristo unaye. Huwezi kunielewa hadi siku ambapo utakuwa na kila kitu, au utamwona mtu ambaye unamwona ana kila kitu, alafu anakuambia sina raha katika hili. Yesu atosha. Baki Bethlehem, usiende Moab. Jioni ya leo kuna ombi rasmi kwako. Mtu ambaye unasema, Pastor, ni kweli napitia changamoto. Kubaki Bethlehem si rahisi, ni mpaka Yesu anisaidie. Hii nayo ni neema. Bila hiyo hatuwezi. Naomba muweze kusimama tunapoingia kwenye maombi sasa masaa haya. Wewe ambao unasema kwa kweli nahitaji neema tu, neema tu, bila neema mimi siwezi. Naomba usimame, na ikiwezekana unaweza ukatembea kuja hapa mbele ili tuweze kuomba kwa pamoja kwa ukaribu. Unaweza ukatembea kuja hapa mbele. Na wakati huo mchungaji Malale akija huku kwa ajili ya ombi. Kama unasema kwa kweli mchungaji, siwezi bila kusaidiwa, mambo yanakuwa magumu mpaka unatamani kutoka uende huko Moab, lakini leo nahitaji Yesu anipe neema hii. Popote pale ulipo, najua kuna wengine ambao wanatuangalia kwa umbali sana. Popote ulipo, usikimbie, baki kwa Yesu Kristo, baki Bethlehem. Fumba macho mchungaji anapoomba sasa.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante jioni ya leo. Tumesikia sauti yako kutoka kwa mtumishi wako Pastor Mbaga, nasi tunakushukuru sana. Amen. Kwa kweli ukweli umesemwa nasi tumeusikia masikioni mwetu. Hata hivyo tumepiga hatua mbele, tukihitaji tu utushike mkono, hata shida na changamoto zinapozidi, haina maana ya kwamba Yesu umetuacha. Na ndio maana leo umetuhimiza ya kwamba tuendelee kubaki Bethlehem, tuendelee kubaki kanisani, maana wewe Mungu uko katikati yetu. Hata kama tutakimbilia huko mbali, huko nje, huko Moabu, hali halisi ni kwamba hakuna msaada wowote pia hata huko tutakaopata. Lakini hata ambao ni washiriki, tulishiriki wenzetu kuwafanya watoke nje ya kanisa, Leo Yesu tumegundua, tusamehe dhambi hiyo tuliyoifanya.
Yes.
Tusamehe kabisa, maana ni dhambi na ni kosa kubwa. Na hivi watoto wako wamepita mbele, wako na changamoto nyingi, huenda ni uchumi umeyumba kiasi kwamba hata matumaini yamekwisha, huenda ni afya, magonjwa yamewakabili, yamekuwa ni changamoto kubwa kwao. Lakini kwa vile wamepita mbele hapa kuhitaji msaada wako Yesu, naomba uwashughulikie kila mmoja, umtembelee na utatue shida yake. Hakika tumezidi kuona uwepo wako, tumezidi kuona nguvu yako katika maisha yetu. Na hivyo tunachoomba Yesu, hatutaki kuondoa tumaini letu kwako, maana peke yako wewe ndiye unayestahili. Wapo wengi tuna mizigo, huenda tuliingia katika maagano fulani, kama hata somo kupitia mtumishi wako jinsi ambavyo tumepewa na visa mbalimbali. Huenda baadhi ya watu tuko mahali hapa ambao tumefanya vitu kama hivyo. Naomba jioni ya leo kila mmoja afikirie mahali pale ambapo alikosea akafanya namna hiyo. Yesu, naomba mtu huyo uweze kumweka huru. Baba huyo, mama huyo mweke huru. Huenda kuna wakati tulitegemewa kuwa msaada wa wenzetu, walikuja hata wakatueleza mambo yao ili tuwasaidie, na badala yake tulibadilika tukawa watu wa namna nyingine, tukawasaliti. Yesu, naomba usamehe makosa na dhambi hizo zilizofanyika. Tuweke huru sasa jioni ya leo. Tusaidie na utuongoze. Wale tumepita, tuna mahitaji yetu, tuna changamoto ambazo zimekuwa ni sugu katika maisha yetu, tumepata taabu kubwa. Jioni ya leo, ishara tu ya kupita mbele hivi ni kwamba tumeona hatuna msaada mwingine wowote ule tofauti na kwako Mungu wetu na Yesu Kristo uliye tumaini letu. Na hivyo tupokee jinsi tulivyo na ututimizie, tupatie amani na furaha katika maisha yetu. Mtumishi wako endelea kumtumia sawasawa na mapenzi yako. Na hata jioni ya leo tunapofikia hitimisho la vipindi mikutano ya siku ya leo, endelea kuwa pamoja nasi. Tembea pamoja nasi tunaporudi nyumbani, na pia hata tutakapopumzika tupumzike ndani ya pendo lako. Turejeshe tena masaa ya asubuhi, tukuone kwa namna nyingine, kwani tunaomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Bwana awabariki.